Sijui kama mnaweza kuniruhusu niwaambie kitu hicho. Watu 7 ilitakiwa wafe mwaka huu na mwaka unaokuja kwa tatizo la moyo. Jesus Lord, sikiliza. Mbingu zimefunguliwa kwa ajili yako, kwa sababu naona kama dirisha mbinguni alafu maji yanakumwagikia. Bwana ananiambia anakwenda kumimina uponyaji juu yako. Wewe huna tatizo la moyo, isipokuwa unahisi una tatizo la moyo. Tatizo kubwa linalokukabili wewe ni matatizo uliorithi. Maana naona katika familia yenu tangu vizazi vilivyopita, watoto wa kike wanahangaika sana kwenye mahusiano. Kuna nguvu inavamia kila ndoa, kila mahusiano. Kwa hiyo unakuta kutoka tangu enzi watu walipata shida, wengine anaolewa zaidi ya mume mmoja kwa sababu ya matatizo yanayofunga familia. Sasa hiyo kitu imekupelekea na wewe unapitia changamoto nyingi sana zinazohusiana mambo ya mafanikio na familia, ambapo unapokuwa na mawazo mengi muda mwingi, imepelekea sasa hali ya uharibifu kwenye shida ya moyo wako. Lakini asili ni shida nyingine, sio ugonjwa wenyewe. Umelemewa. Mungu ananiambia umelemewa. Sasa nataka niruhusu nguvu ya Mungu juu yako ili huko kulemewa kusiwe na nafasi tena. Kwanza nataka uthibitishe juu ya huu nabii. Ni kweli haya ninazungumza?
Ni kweli kabisa.
Kweli hakika?
Ni kweli.
Na mnapitia shida hiyo, basi saa ya Bwana imefika.
Ni kweli.
Yes Lord. Rafiki yangu, Yesu amekukomboa. Maanake naona kaburi na umekuwa mlaze chini, mlaze chini. Mlete kwangu, mlete hapa. Jaribu kumbeba pole pole. Pole pole, mlete hapa. Naona kaburi, weka hapo. Mweke hapo. Naona kaburi mbele yake. Na siku ya Jumanne iliyopita kuna ndoto aliota mbaya sana, na zimekuja ndoto nyingi mfululizo, na wakati mwingine akiamka anazisahau, lakini anakumbuka kuna ndoto mbaya zinamjilia. Natangaza nguvu ya kifo, nguvu ya mauti, toka nje kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Naona kitu kinapanda kutoka kwenye kaburi, kinakwenda juu, kinakwenda juu, kinapanda kutoka kaburini. Alafu kuna watu wawili wamesimama, mmoja upande ule, mmoja upande huu. Watu wale waliokuwa wamesimama wameshika vitu kama pembe za ng'ombe. Bwana ananiambia tatizo linalosumbua maisha ya huyo mama ni watu wenye wivu juu ya familia yake, walimtengenezea mauti, na hao ndio walioharibu familia kutoka miaka mingi. Amehangaika sana na analia sana juu ya familia yake mpaka anapoteza amani. Nasikia sauti ya Bwana inaniambia ile roho ya wivu iliwapelekea watu kufanya hayo mambo. Biblia inasema waliokuchimbia shimo wataangukia wao wenyewe. Na wakamata wachawi na wapeleka shimoni. Ameinua huyu mama mbele za Bwana awe mzima katika jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah. Amen, amen.
Jesus Lord. Kuna nguvu ilikuwa imeshika imeachia. Na huyu mama